We on the side of the people that are making phone calls in the night, Mr. Speaker, or are we on the side of the farmer?
President of the Republic of Kenya should have taken the action, the most logical action, and fired Honorable Linturi.
Ulikuwa uamuzi wa bunge kumtimua waziri wa kilimo Mithika Linturi kutokana na kashfa ya mbolea ghushi kwa wananchi. Ni tukio linalojiri wakati idadi ya Wakenya inazidi kuongezeka na matarajio ni kuwa kufikia mwaka 2050 idadi hiyo itakuwa maradufu hadi zaidi ya watu milioni 90. Ila wananchi hawa wanahitaji chakula toshelevu, na serikali ikaashiria mapema kuwa inataka kuwasaidia wakulima wasije kufa njaa kwa kuagiza mbolea nafuu kwa wakulima wote nchini. Japo pindi tu baada ya mchakato huo kutangazwa, wakulima walijipata mashakani. Ni utaratibu uliogubikwa na wimbi kubwa la hadaa na utata.
Hii ni mawe, sio mbolea.
Kafungua mbolea nikapata kweli ni mawe.
Sasa ni rangi inatoka, lakini mbolea yote inabaki ni mawe tu.
Mtaalamu wa masuala ya kilimo Claire Nasike kutoka Nairobi ni kati ya wengi waliotumia kurasa zao za mitandao kulipigia suala hilo kelele.
80% of the food we consume in Kenya today is produced by smallholder farmers. So if these smallholder farmers then have been sold fake fertilizer, it means that the amount of food produced is little because of crop failure. So then what that means is that the amount of food we have as consumers, or the amount of food available to consumers, is little. So then we're looking at food insecurity.
The farmers are simple people, simple men of this country that just want to put food on the table, and they want basic survival. And so when you have a minister allowing fake fertilizer to get into the market, I wish you were there. You could have seen those kind of things. They are quartz, sand, murram. Huh? You can imagine murram, a farmer is being cheated that that murram will turn the crops. Like, it is like having a nightmare that when you wake up, you
Farmers crying, and I do not know why you'd want to say that there isn't. We saw it with our own eyes. We have photographic and video evidence.
Yes, the issue on the alleged, and this is the imagination of people talking about alleged fake fertilizer, which I have seen there is no fake fertilizer in the country.
Kutokana na kile kilichoonekana kuwa majigambo ya Waziri Mithika Linturi kutokana na madai ya kuhusishwa na sakata ya mbolea ghushi.
We will be proceeding ahead on this because we are determined for the Kenyan farmer.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka aliamua kutumia njia ya bunge kumwajibisha Waziri Linturi.
Mithika Linturi must go.
Order.
Hoja Hoja hiyo muhimu ya kutokuwa na imani na waziri wa kilimo kutokana na sakata hiyo ya mbolea gushi ilifikishwa bungeni na Spika Moses Wetangula akaridhia kuwa ilikuwa imekidhi mahitaji.
Order. Are we on the side of the people that are making phone calls in the night, Mr. Speaker, or are we on the side of the farmer, of the Kenyan that brought you to this house? Kenyans, watch and watch your member of parliament and how they vote.
Kazi ikawa kwa mtoa hoja Jack Wamboka aliyelishawishi bunge kuwa Waziri Mithika alikosa kuwajibika na alikiuka matakwa ya kikatiba.
Huyu Waziri Mithika Linturi alisema akiwa kule Meru na akanaswa kwenye kanda za video akisema kwamba iwapo hivi vitu vitaendelea vivi hivi, nikionewa mimi nitataja majina. Hayo majina hatujui ni majina ya akina nani, lakini ukiviweka vyote viwili pamoja kwamba alisema nitataja majina, na ukiona kwamba Ikulu haikujitetea, na uongezee kwamba mashahidi fulani waliotakikana wabunge walikataa wasiitwe, basi tuna uhuru wa kuweza kudadisi mambo na kuweza kusema huenda Ikulu iliingilia.
Kipengee cha 152 sehemu ya 6 cha katiba kinasema kuwa mbunge anaweza kuwasilisha hoja ya kumtimua waziri akiungwa mkono na robo ya wabunge. Katika kura hii wabunge 149 walisema hawataki kumwona Waziri Linturi afisini, japo alikuwa na watetezi wake 36.
Bunge limeweza kupoteza makali yake na hata maana yake, kwa sababu matukio ambayo tumeona ni kwamba kuna mashahidi wawili ambao walikuwa ni mashahidi muhimu sana, mashahidi sugu, akiwemo katibu wa kudumu na akiwemo mwanabiashara ambaye alihusika na waliotakikana kuweza kufika mbele ya kamati hiyo teule. Sasa iwapo muda mwingi tu ulichukuliwa kwa kule kuwa wanabishana kwamba hao mashahidi waitwe au wasiitwe, na wao ndio waliokuwa wahusika wakuu, kwa sababu idhini ya ununuzi wa aina hiyo na shirika la kiserikali ni lazima kwanza itolewe na katibu wa kudumu katika wizara. Hivyo basi ilitakikana afike mbele ya hiyo kamati na kuweza kupeana ushahidi. Pili, mwanabiashara huyo ndiye aliyekuwa mmojawapo wa wahusika wakuu, na ingekuwa vizuri kama angeweza kupewa nafasi aweze kusema ni yapi yaliyotukia. Kumbuka kwamba wakati mmoja alifika mbele ya bunge na kuweza kutaja au kutamka kwamba aliitwa Ikulu na akapewa karatasi ambalo lilikuwa na taarifa fulani, na akaambiwa kwamba aweke sahihi kwamba anakubaliana na maandishi yaliyokuwa pale, lakini akasema kwamba alidinda.
Ikifika mahali tunastahili kuenda kujua ukweli, kama kuita viongozi ama kuita wale ambao washahidi wale wangetusaidia. Wale wengi wanasema hapana, hatutaki washahidi. Sasa nawauliza, unawezaje kuamua hii kesi bila kusikiza ushahidi wa yule ambaye ni msaidizi mkuu wa waziri ambaye ni PS, na yeye anahusika na tunastahili kujua anajuaje nini litendeka. Wakasema hatutaki PS aje. Kuna huyu kiongozi ambaye alikuwa huyu mwenye kampuni COO wa Kel Chemicals, wakasema hata huyo. Nikasema sasa tutajuaje kama kampuni yake ilifungwa, kama alikuwa ameambiwa ataadhibiwa vikali na waziri, kama alipigiwa simu na akatishwa, tutajuaje bila kumsikiza? Wakakataa. Sasa ikawa kazi yetu ni kukula mali ya Wakenya na kupitisha report ambaye ni kuzika ile report ambaye kutoka tuanze ilikuwa tu ni kumalizana na hii kesi.
Hata hivyo, Waziri Linturi Aprili katikati alianza kuonyesha kuwa kulikuwa na chembechembe za ukweli kuwa baadhi ya Wakenya walikuwa wameuziwa mbolea gushi. Alizuru kiwanda cha Kels Chemicals mjini Thika na kuagiza kifungwe kuhusiana na sakata hiyo, lakini Kels Chemical haikufumbua mdomo kwa hilo. Iliwasilisha ushahidi kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na kudai kuwa ililazimishwa kukubali kuwajibikia kosa hilo na waziri wa kilimo Mithika Linturi na shirika la kitaifa la nafaka na mazao. Wakati huu hata Rais William Ruto akaamua kuzungumzia suala hili baada ya joto kupanda.
Tumepanga vizuri, mambo hii yote ya fertilizer iko sawa sawa. Tuko na kampuni karibu 4 ambayo tunashirikiana pamoja na wao. Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya.
Kwa hivyo Ikulu inapotajwa, na Ikulu pia ni mahali patakatifu jinsi alivyotueleza Mwalimu Nyerere. Ikulu inapotajwa katika kashfa ya aina hii, Ikulu ina wajibu wa kujitetea, na hatujaona Ikulu ikijitetea kwa haya mambo baada ya kutajwa katika kashfa ya aina hii.
We have quorum to transact business.
Bunge Athiani Robert Mbui alikuwa mwanachama katika kamati hiyo.
Tulikuwa tumewekwa pamoja tukifikiri tunaenda kusaidia ama kusikiza ndio tuone kama tutafikia ukweli. Hakuna ukweli huko kwa ile report. Ukisoma hiyo report inasema hiyo vitu yote haikuthibitishwa kwa sababu hatukukubali ithibitishwe. Tulikataa ithibitishwe, tulisema hatutaki mashahidi, hatutaki kusikia, hatutaki kuona, sisi tumeshaamua. Hiyo ndio shida tulikuwa naye. So hiyo kamati ilikula mali ya Wakenya tu bure na haikusaidia wakulima wa Kenya. Na hiyo ndio ukweli na ukweli mtupu.
Dada yangu Wamanyo huyu, she was offered money 5 million. Alikataa.
Even up to yesterday 11 p.m. somebody was following me because they knew we had not voted.
Motion.
On the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated.
When I saw the constitution of the committee that was done by the majority leader, the 7 members from his side, I knew this is an exercise in futility. I knew the matter is dead on arrival. I could see the faces there. I know them. I have been in this corridor. I have been in this parliament long enough. I have operated in this corridor of this parliament. I knew this fait accompli. No report, nothing useful will come out of the committee.
Upigaji wa kura ulitabirika toka mwanzo. Wabunge wanne
Honorable Speaker, were in full glare of the camera. We all watched what was happening. It was basically drama. Everything that we were watching, Honorable Speaker, in the proceedings were actually drama.
This House will be in its rightful place to resolve not to have any dealings with the Cabinet Secretary Mithika Linturi.
I gave a dissenting opinion with my colleagues, the four of us. But that doesn't exculpate me from the feel of guilt of what we have done to the people of Kenya. Because at the end of the day, the vote that stands is the vote to keep this guy in office. I feel terrible, by the way. I sometimes wonder why I found myself in that committee in the first place because morally it is a scar.
Bunge ilipiga kura waziri ang'atuliwe. Kamati ikatumika kumpaka mafuta na kumuosha, ndio akasema ni mweupe kama pamba. Sasa shida ni kwamba katiba ndio imepangwa vibaya, kwa sababu ingekuwa vyema kamati ingekuwa ya kwanza, ndio sasa bunge ije, kama haikubaliani na kamati ipige kura, itupe hiyo ripoti ya kamati ama ikubaliane naye. Kwa hivyo tungeanza na kamati kwanza ndio tuende kwa bunge.
What happened is unfortunate. It is regrettable. And I want to assure the public that this will never happen again. We will ensure as members of parliament that we play our oversight role to ensure that whatever is brought in this country meets the required standards.
Senior Counsel ambaye alikuwa ameshikilia hii maswala, John Khaminwa alikuwa na timu yake, akaenda lunch, wakakula lunch, wakarudi. Kufika kwa corridor kabla waingie kwa mlango, akaangalia nyuma akapata wanaume wametoweka. Sasa akaanza kuwatafuta, akauliza hawa wameenda wapi? Akaja kwa kamati akasema mimi niko na shida. Nilikuwa na vijana walikuwa wananisaidia, walikuwa wafanye cross examination, siwaoni. Na nimepiga simu, simu zao wamezima. Sasa sijui nini inaendelea. Maybe it is a security issue. Na mimi najua sio security kwa sababu bunge is the safest installation around here, ni kama State House. Lakini sasa wale wanaume walipotea hivyo hivyo. Sasa tukaanza kushangaa nini walipatana naye kwa corridor ikawatoa.
Wakati suala hili la mbolea lilipokuwa likiwakuna vichwa wakulima wazalendo, mwanahabari mbobezi wa uchunguzi wa Africa Uncensored John Allan Namu ni kati ya wanahabari wa kwanza kufichua uozo huo.
Food security is security for the entire country. A food security issue must be handled like that. I've been on record before saying that this is the real test of leadership now. That when there are issues that are of true national interest, then party, very parochial or very subjective interests can be set aside, and people, specifically our legislators, can have very clear-eyed views on what exactly is supposed to happen.
Namu yasema alilipia gharama kubwa kwa uwajibikaji huo.
I can't remember who the scholar was that said that Kenya is a country that consistently reaches turning points but refuses to turn, right? One day we'll be left out of options. There will be nowhere to turn. I'd hate to be that harbinger of doom, but when you see what's happening with increasing consistency, then you have to worry for the country.
Pamoja na hayo, Kenya ilikuwa mwenyeji wa kongamano la mbolea na udongo Mei mwaka huu, na Waziri Linturi ambaye alikuwa akikabiliwa na mnara mrefu wa lawama kutoka kwa wabunge alifika hapo kujumuika na wadau.
Soil Fertility depletion has been cited as the fundamental root cause of declining per capita production arising from continuous mining of soil nutrients, inappropriate farming practices, including use of blanket fertilizer recommendations.
It was a big tragedy. It was embarrassing. And these people who come to these meetings may not say that to the government and the people of Kenya. They may not tell you what they think. But when they leave that place, they are whispers. Even when they go to the washrooms, they whisper to each other, sometimes in tongues that we don't understand, because when they come from all over the continent, some of them have got their local lingua franca. Common decency would have required that the government finds a way, an excuse even, of keeping Mr. Mithika Linturi away. They should even have pretended that he was sick and admitted him to some hospital somewhere during that brief period, or sent him to some other mission elsewhere. But to bring him to sit there, you sit there and everybody thinks of one animal called the skunk.
Mapema mwaka huu serikali ilitangaza kuwa imetenga shilingi bilioni 5 kwa minajili ya ununuzi wa mbolea nafuu, ila kutokana na mvurugo wa matukio wakulima walisimama tisti na kutaka kufidiwa, japo baadhi hiyo imesalia kuwa ndoto ya mchana.
Tafadhali mrudishe pesa zetu, alafu tujue namna tunaweza kupata mbolea.
Sisi tumepeana pesa ya mwananchi anatoa kama tax, imletee mbolea, na ile serikali inatakana imletee mbolea ijali maslahi yake, imemletea mawe kama hii.
Waje watuambie, walienda wakapima wakapata mawe ya Dubai, ikikuja kwa shamba ya Kakamega inakuwa mbolea.
Ulituahidi ya kwamba wakulima watafaidika kutokana na mipango ya serikali, lakini mipango tunaiona saa hii sioni kama ni mipango ambayo inaweza weka mkulima motisha wa kuendelea kufanya kazi.
Kuna hii mahindi yetu ingine imekatalia chini, haijasonga hata iko na purple color. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake, sababu haijasaidia mimea yetu.
Hatujawahi kuona kazi kama hii.
Heri compensation, kwa maana hatutapata kitu. Ukirudia mahindi mwezi wa 5 ni matawi tu, itakuja kama miwa.
Tu compensate na waone ile kitu wanaweza kufanya ili hiyo nini ya rutuba ya shamba ipate kurudi.
One of the things that I would hugely advocate for is traceability. I think we need to have systems, and the government needs to put in place systems for systems in Kenya that actually are able to trace fertilizer from production till distribution. So in the event of farmers are raising alarm over the use of fake fertilizers, then the government is able to know that this particular company, this particular organization, or this particular individual is the person who produced this fertilizer, this fake fertilizer.
Ina maana kwa sasa wananchi wakulima wameachwa pweke.
Kwa kamati kuna yule aliniambia iko kitu. So mheshimiwa, ukifunga macho iko kitu. Haya, kuna wengine nje ya kamati waliniambia, mheshimiwa, wewe angalie maneno ikiisha, tunajua tutakuja kusema asante. Kwa hivyo yes, kulikuwa na hiyo msukumo ya uchukue kitu nono lakini utupe wakulima chini ya basi.
Wakulima katika taswira tunayoiona wako mahali pale ambapo Yesu Kristo alikuwa alipokuwa akipelekwa Kalvari. Kuna kina mama walikuwa wanaandamana na yeye wakilialia, wakipiga mayowe, na Yesu Kristo aligeuka akawaambia, mabinti wa Yerusalemu, Msinililie mimi, jililieni ninyi wenyewe na watoto wenu. Hapo ndipo mahali wakulima wamefika, kwa sababu mkulima thabiti kuna vyakula vyake vidogo vichache ambavyo atavivuna na atavila yeye na familia yake. Lakini wale ambao wanatakikana waliliwe ni Wakenya, kwa sababu janga la njaa lipo laja la wasubiri.
Jambo ambalo halina mjadala ni kuwa wakulima bado wamo katika hatari ya njaa na hali imeharibika hata zaidi kutokana na mafuriko ya hivi majuzi ambayo yamesomba mimea ambayo pia baadhi ilikuwa imeathiriwa na mbolea hiyo gushi. Waziri Mithika Linturi ilivyo kwa sasa ataendelea na kibarua hicho baada ya kuruka kiunzi hicho cha kura ya kutokuwa na imani kwa jinsi anavyofahamu mwenyewe. Paul Nabiswa, makala ya Bunge Saliti, KTN News.